Naam, leo ikiwa ni siku ya Sabato, siku ya sherehe, siku ya ugeni ambao vijana wote wa mtaa wa Mzani wamekuja kuabudia katika kanisa letu la Rugese.
Bwana ni mwema. Narudia tena kwa mara nyingine, nikikushika
Naam, ukiwa pamoja nami sasa hapa tunahitaji kuingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato iliyopo maeneo ya Rugese, kijiji cha Rugese.
natangaza kwa mara nyingine, nimetangaza mwanzo kabisa hauruhusiwi kulia huko kanisani, ila naona baadhi ya watu wanalia huko kanisani. Sasa hapa nikiagiza master fanye kazi zao, msianze kulaumiana.
Ukiendelea kufuatilia Radio TV Kabengo, tunahitaji kupeleka ndani ya jengo ili kuangalia namna ambavyo wamejipanga.
Tuwe makini, watoto wote nje mnaolia huko.
Kanisa inang'aa, ilikuwa ni ugeni, watu zaidi ya 500 wamehudhuria ibada hii. Unaweza ukaona mwenyewe kanisa ambavyo limejaa. Unaweza ukaona leo ni siku ya sherehe kwa vijana. Vijana wetu wa mtaa wote wamekusanyika. Mtaa ambapo hivi watu wakijaribu kukusanya sadaka ya Bwana. Ukienda upande wa pili mchana watu wanasherehekea.
Mifuko yenyewe wewe mjomba,
I say, ukiendelea kufuatilia TV,
tunarudisha au
kuna swali hapa naulizwa kwamba
mifuko tunarudisha, maana tumetoboa vibaya.
mifuko ukimaliza kutumia unatupa. Unaweza ukaona watu wanavyozidi kutumia.
Bwana ni mwema. Tangazo lingine tena, kama unataka kupata chakula uende haraka sana kwa rafiki yako ambaye ameshapata chakula, upate kupata pleti yako ili ufike katika sehemu ya kuchukulia chakula.
Bora dada yangu hapa nafurahi kweli, anazidi kuwahudumia watu. Watu chakula, kupata maji, mambo ni mazuri kweli kweli.
Na inatakiwa kama wewe master guide, unatakiwa uwe mjeshi ili wenzako wapate kupata chakula.
Ustaarabu ni mzuri,
Inatakiwa wawe kama haujala au hujamaliza kula, leta pleti ili rafiki yako, ndugu yako wasafiri wakuja kwenye ili wapate kupata chakula.
watu wananawa vizuri, kutumia sabuni ya kutakatisha mikono.
Usimalize kula hapo kasahau wenzako huku kabla hawajamaliza kula.
Bora Neema hapo anaingia foleni. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hii ni mida ya chakula. Leo ni sikukuu, kuna kwenda kula nyumbani, nafanya ibada na kula hapa hapa.
Huruhusiwi kuingia humu ndani ukiwa na chakula na maji. Inatakiwa unapomaliza kula chakula chako ndio uingie humu ndani. Au tuanze kuongea na Kifaransa ili tupate kuelewana.
Mboga gani huwa kuna mchuzi? Naona enjoy. Sawa sawa. Kila kona watu wanaburudika. Leo ni kula na kumaliza au kula kubakiza? Kiuhalisia watu wanakula. Kila kona wanaokatiza watu wanachakula. Watoto kwa wakubwa, watoto kwa wakubwa, ni kula na kusaza. Hakika kanisa wamejipanga kwa ajili ya kuwakarimu wageni wetu. Mungu awabariki, Mungu awaongezee. Naona tu limebaki kundi dogo ambalo liko kwenye itifaki iliyozingatiwa kwa ajili ya kupata chakula, lakini wengine wote wameshapata na wanaendelea kufurahia. Chakula kipo kingi kweli kweli.
Msijali, hapa mmefika.
Mtoa huduma anasema maneno ya kujiamini, chakula bado kipo.
Chakula. Mbona tupiga kamera shi.
Sema chakula kipo hapo, amefika.